Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Asante sana.
E bana, kwanza mimi nataka kukusifia kwanza hapa leo, sijui nani amedili na hiyo mitonyo, yani sijui niseme ni nini
Kawaida bwana, kawaida hizo, hiyo sio habari wala nini.
na usio eh?
Yeah, niambie mwanangu.
Anyways, hongera sana kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao umeanza na game mwanzo mpaka hapa lilipofika.
Nashukuru sana.
Hivi ni kitu gani ambacho umejifunza mpaka sasa hivi kwenye game la muziki wa Bongo Flava? Ni kitu okay, kama unaweza kuishika ni sio mbaya. Ni kitu gani ambacho umejifunza kwenye game la muziki wa Bongo Flava since limeanza mpaka hapa lilipofikia?
Ukweli, uvumilivu, discipline, creativity.
Okay.
Yeah.
Zamani mlikuwa mnatumia kitu fulani hivi kama cha ujamaa, naweza nikasema kama cha ujamaa, kwa sababu wasanii mlikuwa mna umoja fulani hivi, na ile ilikuwa inasaidia nyinyi muweze kuboost kwa haraka game mpaka hapa lilipofika. Sasa hivi hiyo situation naiona bado ipo?
Ipo, lakini si unajua kila kitu kinajigawa hivi kwa makundi. Mimi naweza kuwa mshikaji wangu wewe, huyu mshikaji wake yule, kila mtu ana mshikaji wake. Yani vigenge vimepungua wingi wa watu, kwa hiyo game inasonga na game inakuwa inaingiza hela, watu wanapata hela.
Ndio.
Yeah.
Wanaume TMK ilikuwa ni moja kati ya crew ambao ukiitaja I say unakutana na vichwa vya aina yote mule ndani, kama so marapa, so waimbaji, so watu fulani wanaopiga matrap na vitu kaa hizo, lakini pia hata uongozi wao ulikuwa ni very strong. Hivi nini shida sasa hivi siwaoni mkiwa pamoja?
Utatuona, ipo siku moja utatuona wote pamoja.
Ipo siku.
Relax. Waambie watu wapunguze wenge.
Watu walitegemea kukuona wewe na Mheshimiwa Temba karibu, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mlikuwa mna chemistry nzuri tangu mwanzo. Imefika katikati hapa tunaona kama Mheshimiwa Temba kawarudisha wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, afu design fulani kama Chege kajengua.
Hiyo kujengua hiyo itakuwa ya kwako na hao wenye wenge hao. Waambie waache wenge.
Tunawajibu nini sasa yani?
Waache wapunguze wenge yani.
Kwa sababu unajua wenge lao unajua linakuja sehemu gani? Wenge linakuja kwamba sasa hivi mna miaka zaidi ya 5 hatujaiona Wanaume TMK ikiwa ina kazi ya pamoja.
Utaiona, si mic nyingi zinaulizia. Ipo siku utaiona.
Sasa ipo siku.
Mic nyingi zikiuliza ndio kiu, kiu ndio hela. Sisi tunataka hela tu.
Ndio.
Hatutaki story.
Nimekuona una ndae mpya ile range nini ile.
Da. Sasa hiyo range hiyo nitakuwa nimeazima, mimi sina range.
Au usinitanie.
Sure.
Umeazima? Na kuhusiana na Mimi Mars naye pia naye labda tumeazima, maana nilikuona kuna post yako ya mwisho pale Instagram huko na Mimi Mars afu kaandika mama, yani kama
Kwa hiyo nikiwa naye nakuaje? Kupiga naye picha nakuaje?
unajua watu wanaunganisha zile dots, watu wanasema kwa sababu Chege hatujawahi kumuona wala hatujawahi kumsikia yuko na baby yoyote, watu wakawa wanasema labda Chege sasa hivi anapoa kwa Mimi Mars.
Ah, hiyo habari haina tija hiyo.
Haina tija, lakini watu ndo wanaona sasa ina tija Chege.
Basi waambie iwe na tija.
Anyways, ni kweli kwamba wewe ulimshauri Mbosso asiende WCB?
Sijaje kufuata maswali hayo. Wala siwezi kujibu maswali kama hayo.
Ano, kwa sababu gani Chege?
No, you know? No. Uliza kitu kinachohusu event hii, sio maswali hayo.
Okay.
Mimi siko huko.
Yeah.
Hayajanileta hayo maswali.
Kwa sababu hapa inaonekana kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao ulikuwa ni mtu wa karibu wa Yamoto Band, lakini ulikosa kuwapa ule ushauri ama advice za vitu kama hivi.
Malizana nayo.
Sana malizana nayo vipi Chege?
Man, I respect you bro.
Anyways, tunawaambia nini watu kama hao?
I don't have anything to say.
Okay, labda tutegemee nini kwa Chege sasa hivi?
Mziki tu peke yake.
Muziki.
Yeah.
Kwa sababu umeonekana umedrop sana.
Mipango ya Mungu, kuna kupanda na kushuka.
Kitu gani hicho sasa ambacho kinatukwamisha sasa Chege?
I don't know man.
Market ya sasa hivi labda imekuwa ngumu?
I don't know.
Na tunapozungumzia Chege tunamzungumzia mwanamuziki mzuri sana wa hip hop Tanzania ambaye anafanya vizuri sana na muda mchache uliopita tumeona uli drop ngoma inaitwa Pombe. Why Pombe mzee?
Pombe ni yani pombe ile ni kwa sababu ni pombe. Ndio maana inakuwa ina confuse watu, lakini ukisikiliza vizuri pombe inafunzwa, sio kwa sababu mimi sijaimba mtu anywe alewe alale barabarani. Nimefundisha pombe ikipitiliza kuna mieusho, unaweza ukaharibu kikao kwanza. Umekaa vikao kama hivi hapa, unalewa, unatia aibu, watu hawakuchukui tena kwenye event kubwa, hawakualiki, upati endorsement, vitu kama hivyo.
Lakini inaonekana mapokezi ya Pombe mitaani tunaona kama so kama kawaida tunamzoea Chege yule ambaye tunamjua sisi. Hii inatokana ni kwa nini mapokezi ya Pombe yamekuwa sio makubwa kama nyimbo nyingine ambayo uliwahi kutoa awali?
Nyimbo zinatofautiana, mapokezi yanatofautiana. Msanii unayetakiwa kukaa, unatakiwa kwanza uelewe, mimi naweza nikatoa ngoma ikafeli, mimi naweza nikatoa ngoma ikawa hit. Ukianza kuhesabu hit song ni nyingi sana tumetoa, alafu ukihesabu ngoma zilizofeli ni nyingi kuliko hit song. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumeuzoea, alafu uko kwenye damu. Hatutetereshwi na ngoma labda hii imekuwa down, hii iko juu, iko hivi, yani tuko flexible kwa sababu ni mchezo ambao tumeuzoea.
Ile ilikuwa so vibe ya studio kweli ile?
No, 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 no. Ni mipango kabisa maalum. Ukitulia vizuri, sikiliza tu, weka sikiliza ile Pombe, sikilize tu, utagundua kuna kitu pale. Yeah.
Na nakuona kwa video yake kwenye mgawa wa Bishilole pale. Imekuwaje mzee?
Ndio mwandishi wa ile script alitaka iwe vile kabisa kabisa, katika mazingira yale. Unajua tulikuwa tunahitaji vitu kama hizi hapa, tukagundua pale tunapata kote wamepatengeneza hivyo, na kweli tukapiga tukamaliza. Ni kwa sababu panaitwa kwa Shilole, lakini location zote kuna kwa Musa, kwa Abedi, au sio?
Lakini unapomzia Chege ni mwanamuziki ambaye pia anaunda katika group la wanaume TMK. Lakini tumeonekana kwenye show ambazo walikuwa wakizifanya wasanii wenzio ambao mnaunda kundi moja za Wasa Festival, Chege haukuonekana. Na watu wakaanza kuzua maswali mengi kuwa labda Chege atakuwa na tofauti na upande huu wa huku. Hii kwa upande wako ulisikia na ulipokeaje?
Sijalisikia, sio swali ambalo naweza kujibu.
Madi anasema ni muziki wa hip hop by the way, lakini alisema moja kati ya muziki ambao yeye anaona kutambulisha kimataifa Tanzania ni muziki wa Singeli. Wewe unazungumziaje? Unaona ni muziki wa Singeli ndio yeye ndio muziki ambao anaona unafaa kutambulisha sisi wa Tanzania kimataifa. Kwa upande wako wewe una muziki gani ambao unafaa wa Tanzania utambulishe kimataifa?
Yuko sawa, Singeli ni mziki wa Kiswahili na mziki unaotutambulisha ni mziki wa Kiswahili. Sisi wa Tanzania tunaimba mziki wa Kiswahili. Kwa hiyo mziki wote unaoimba kwa lugha ya Kiswahili unaweza kututambulisha.
Okay, Chege mimi
Unazungumziaje wasanii hasa wa Bongo Movie ambao wanatumia kiki ili kuweza kujulikana zaidi?
Ukijenga nyumba yako kwa foundation ngumu, nyumba yako itakuwa ngumu, nzima, imara. Ukijenga kwa foundation ya ambayo sio imara, na wewe hautakuwa imara. Msanii ambaye ametengeneza foundation ya kiki anajua faida yake wapi anaipata. Msanii ambaye hajatengeneza foundation ya kiki, hata afanye kiki gani haiwezi kumsaidia. Mimi leo hii nijifanya nataka kiki, mimi itanisaidia nini? Kwa sababu hiyo foundation sikuijenga toka before. Lakini kuna msanii ametengeneza hiyo foundation, inamsaidia na inampa faida na hela juu na utajiri. Inawezekana. Kwa hiyo usidharau mtu anayetengeneza kiki, kwa sababu kiki pia ni sanaa. Ndio maana wenzetu Marekani kuna waandishi wa stunt wanalipwa mshahara. Kwa hiyo pia ile usione kwamba ni kitu cha kipuuzi, no way. Inategemea tu hiyo kiki imekaa katika mtindo gani. Haivunji sheria, haidhalilishi wazazi wako, haidhalilishi wazazi wa watu waliokuzunguka, haidhalilishi watu wazazi wetu kwa kifupi. Lakini kama ni kiki inakutengenezea pesa, kiki ni dunia nzima, yani kila mtu anafanya, kila mtu dada.
Na ushauri wako ni nini kwa tasnia ya Bongo Movie kama wewe msanii wa Bongo Flava?
Kitu kikubwa kishatokea, mimi nafikiri cha msingi ni kufanya kazi tu. Creativity tuziongezeke basi.
Chege, 1 million views kwenda juu kwenye YouTube ni kipimo cha kusema kwamba ni msanii huyu msanii ni bora? Ni kipimo tosha cha kusema ngoma msanii huyu ni ngoma bora na ngoma aliyotoa ni bora?
Sidhani kama ni kweli au ni uongo, kwa sababu ngoma inaweza ikawa na views milioni 15 ikawa hit song, kila mtu anaijua, na ngoma inaweza ikawa na views 200,000 kila mtu akawa anaijua pia. Sasa nikisema ni kweli au sio kweli nitakuwa mwongo. Sisi tunataka hela, tunataka hela, tupate hela. Ukienda ikiwa ngoma ikiwa na views wengi ni hela ile inaingia. Kwa hiyo kama hela inaingia it's good, sisi tunataka hela. Yeah.
Na unazungumziaje ukimya wa Temba katika mziki wenu kama wa TMK Family?
Nafikiri hizi mic zinatakiwa zimtafute zimuulize. Sasa ukiniuliza mimi unakuwa unauliza swali ambalo
Ni mtu ambaye mko naye katika group moja, yani kama wanaume family.
usiniulize vitu vingine.
Ili Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.